It's all about Hamisa Mobetto and Aziz Ki's wedding, yani ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. So hawa hapa ni Aziz Ki na wale ambao wamewasimamia kwenye harusi yao. So tukianza na mshenga hapa, tunaona picha ya Aziz Ki na Suti Bega. So Suti Bega ndo alisimama kama msimamizi wa kwanza wa bwana harusi, na kama vile ndio wale wanaita si washenga wale, Kiswahili fasaha hapo wewe unirekebishe, lakini Suti Bega ndio msimamizi wa bwana harusi, yani anayetembea naye muda wote alikuwa ni yeye. So hii ni picha sasa ya wale ambao ni groomsmen. Groomsmen, wale wasimamizi wa bwana harusi, marafiki wa bwana harusi, ndio hii sare ambayo waliichagua. Hii ni rangi ya mwaka ambayo inaitwa Mocha Mousse. Kwa hiyo bwana, harusi yetu iko vere sana, yaani iko up to date, inashangilia mwaka 2025. So wameenda kimwaka mwaka kirangi ya mwaka ambayo ndiyo Mocha Mousse, rangi fulani hivi inafanana na chocolate. So bibi harusi ni huyu hapa ambaye na yeye aliitumia rangi hiyo pia kwenye kutouch touch kwenye gauni lake, kama ambavyo bwana harusi aliweza kuweka mbele kitenge na nyuma rangi ya mwaka 2025 ambayo ndiyo Mocha Mousse. Sijui mmenielewa hapo. Yes, ni raha sana. Bibi harusi wetu ni mzuri jamani, mrembo mashallah kabisa. Ehe, raha tunapata na raha tunajisikia sisi huku ambao tumekuwa tukishuhudia safari hii ya mapenzi na tukiendelea kuomba kwamba safari hii iendelee kuwa ya heri. So baada ya kumwangalia bibi harusi na watu wachache, naomba sasa tugeukie upande wa kina dada. Hawa ni bridesmaid na hawa ndio groomsmen. So kwenye video hivi ndivyo walikuwa wanaonekana, wakina Kennedy Musonda, wakina Khalid Aucho, Suti Bega, bibi harusi na bwana harusi wakiwa wote kwa pamoja. So nakuletea hapa uone kwanza aina gani ya groomsmen walivyo. Umeona bwana groomsmen wetu walivyo hapa. Pata kionjo vya hawa wasimamizi wa bwana harusi walivyokuwa na hype, Wanampenda bwana harusi vibaya mno. Yani muda wote wana shangwe vibaya mno kushangilia harusi ya mwenzao. Huyu ni Alwatan Abdulaziz, huyu ni information sijui ni nini wa Yanga. Ehe, so baada ya kuangalia hao groomsmen na kionjo kidogo, tuje kwa upande wa wadada. Hawa ni bridesmaid na hizi ndio picha zao na video zao wakiringa, wakipose vizuri, na wenyewe pia wamechagua rangi ya mwaka ambayo ni Mocha Mousse kwa kitambaa cha tofauti, sio kama kile kitambaa cha wanaume. Yote kwa yote wamenoga sana. Tumependa hii touch ya orange na Mocha Mousse. Umeona Mocha Mousse ni rangi ambayo unaweza ukaichanganya kivyovyote vile na ikanoga. So hizi ndio video za Aziz Ki, Hamisa Mobetto, Suti Bega na ehe na bibi harusi na nini hawa ma flower girls, my bridesmaid hawa hapo ambao unawaona. Raha sana, raha sana, raha sana. So kwa ukaribu ni hawa hapa vipepeo vyetu, flower girls wetu ambao walikuwa na hand fan, wakiwa na head hiyo head piece ya kiremba gele, wakiwa na ehe, jamani, umodo nao umechangia hapa kwenye kuchaguliwa, kwa sababu hawa wengi hapa ni Miss Tanzania. Hapa tunaye Rosey Manfere, tunaye Halima Kopwe, tunaye Priska Limo. So hawa wote ni wale mamodo professional kabisa, ehe, ambao wanafahamika kwenye industry. Kwa hiyo wakaona wachague watu hao, na pia ni marafiki wa bibi harusi ambaye ni Hamisa Mobetto. So hizi ni pictures za nani? Za Halima Kopwe ambaye yeye alienda kitofauti kidogo na kuamua kupiga picha za peke yake kuionyesha vazi lake ambalo lilikuwa kama lina corset fulani hivi kwa chini. Hawa bridesmaids wamefanana, lakini ukiangalia mishono ni tofauti. Sema tu huku juu ndio kunafanana, kuweka hivyo virembo, hizo touch za orange hizo ndio zinafanana, na hizo feni za mkononi zinafanana, na hayo magere yanafanana rangi, lakini udesign wa kufunga ni tofauti kidogo. Umeona eh? Yes, kwa hiyo kama unavyoona hapo ni tofauti. Na gauni la Priska Limo ni huyo wa kulia kwa Alikamwe, kushoto kwa Alikamwe ni huyo mdada mwingine simjui jina lake. So Alikamwe anapenda sana bebes.
Akasema usinitanie wewe, lazima tupige picha hapa na vimwana hawa nionekane na mimi jamani huko mjini Instagram. Kwa sababu hii picha ameweza kuiposti kwenye Instagram page yake na kusema anataka kuoa hawa wote wawili. Unajua Alikamwe anapenda masahara eh? Yes, lakini picha nyingine ya kibabe ambayo ilionekana kwenye upigaji picha huu ni picha ya Yao Yao Kouassi, mchezaji wa Yanga, na Suti Bega. Picha fulani hivi amazing sana ya kufaa kukaa kwenye frame kabisa kama ukumbusho. So hii hapa ni picha inaonyesha heshima kwa ubunifu wa Suti Bega, lakini pia heshima kwa mchezaji Yao Yao Kouassi, kwa sababu Suti Bega anaweza kama mwambia kwamba nimefurahi sana leo kukuona kwa karibu. Kwa hiyo ni picha fulani hivi ambazo zinaweka mshikamano na ushirikiano kwenye kazi. Hapa ni Khalid Aucho na Kennedy Musonda wakiwa kwenye picha fulani hivi amazing na yenyewe, lakini sio kali kama ile ya Yao Yao Kouassi na Suti Bega. So hapa ni picha nyingine tena ya pose tofauti kati ya Suti Bega, Kennedy Musonda na Khalid Aucho. Raha sana kupata watu ambao wameweza kuweza kuendana na harusi hii. Tena hapa ni Yao Yao Kouassi na Suti Bega, wakiendelea kutuonyesha pose tofauti tofauti kwenye pictures. So hapa sasa nakuletea picha nzima ya brides, naamini groomsmen, yani huyu ni bwana harusi na wale wapambe wake. Kuna nani hapo? Kuna Pacome, kuna Alwatan Abdulaziz, kuna Alikamwe, kuna yule kipa wa Yanga Msheri, kuna Privadinho, kuna yule handsome boy hapo Kennedy Musonda, kuna Yao Yao Kouassi, kuna Job Dickson, kuna Kibabage. Yes, hao wote ni klabu ya Yanga waliowaruhusu kwenda kuwa washereheshaji kwenye harusi ya mwenzao kipenzi chao Aziz Stefano Ki. So picha fulani vya amazing. So hawa ndio Flower Girls nikwambia, na umeona hapo mishono inatofautiana, japo kule juu kote kuna fanana, na hizi gere zinatofautiana rangi. Kuna gere ambazo zimepauka kidogo, kuna gere ambazo zimekoa zaidi. So hiyo ndiyo look ambayo unaiona hapo, imependeza sana na imetengenezwa na designers kwa kama ambavyo wanaume wameshonewa na Suti Bega. So hawa nao walikuwa na designer wao ambaye amewashonea hizi outfit zao, umeona eh? Ehe, amazing sana, raha sana, walijua kupendeza, walijua kujipangilia vyombo hivyo hapo. Alikamwe akiwa pamoja na Bebes kama umeona, kisi Alikamwe umeiona bwana, au tuirudie? Haina haja ya kuirudia, unaweza ukairudia wewe mwenyewe ukaiona hapo. So kama bado huja subscribe, naomba nikuombe tu usubscribe, ulike na kucomment, kwa sababu wewe ndio kipenzi chetu, na rangi ya mwaka imeanza kutumika na watu kama unavyoona wako live, wako lele lele wakitumia rangi ya mwaka ambayo ni Mocha Mousse, kama ambavyo wewe hujaisahau.